Get more trainers from public service.
Kufuatia ajali mbaya ya helikopta iliyopokonya maisha ya mkuu wa jeshi Jenerali Francis Ogolla na maafisa wengine 9 wa jeshi, familia ya Meja George Benson Kabui Magondu, rubani wa ndege hiyo, inaendelea kuomboleza mpendwa wao. Anavyotuarifu mwanahabari wetu Vera Mora, Meja Magondu, baba wa watoto watatu mwenye umri wa miaka 30, alishikilia majukumu muhimu ndani ya jeshi.
Kwaya iliongoza familia na marafiki katika ibada nyumbani kwao Meja George Benson Kabui Magondu, eneo la Juja, kaunti ya Kiambu. Ni siku 5 zimepita tangu familia kupokea taarifa ya ajali ya ndege iliyopokonya maisha ya kitinda mimba wao na baba wa watoto watatu. Mary Wambui, mamake mwenda zake, alifichua kuwa familia ilipokea habari hizo kuhusu ajali hiyo kupitia kwa mkewe ambaye pia ni kapteni katika jeshi. Kulingana naye, meja huyo alijeruhiwa kwenye paji la uso, ila juhudi za kumsafirisha kwa ndege ili kupata matibabu ya haraka hazikufua dafu.
The gap is big because George was a family man. At 29, he acted like a father of 40 years. He was a family man. He loved the family, the kids, the wife.
Magondu mwenye umri wa miaka 30 alipitia elimu yake ya msingi katika chuo cha Moi Forces kuanzia shule ya chekechea hadi kidato cha 4 ambapo alipata alama ya A kwenye mtihani wake wa KCSE. Magondu ambaye alikuwa na hamu ya kuwa rubani tangu utoto wake alipata fursa ya kujiunga na jeshi baada ya kufaulu kupitia mchakato wa kuwaajiri vijana, fursa ambayo ilikuwa imetangazwa kwenye gazeti. Baadaye angetumwa katika kambi ya ndege ya Laikipia kabla ya kuhamishwa hadi Moi Airbase jijini Nairobi. Kutokana na bidii yake, Magondu kwa nyakati tofauti alifadhiliwa kuendelea na mafunzo ya kozi zaidi katika sehemu nyingi za dunia kama vile Marekani. Humu nchini alikuwa rubani rasmi wa mwenda zake Jenerali Francis Ogolla. Mara nyingi amepewa jukumu la kuwasafirisha maafisa wakuu serikalini, miongoni mwao waziri wa ulinzi Aden Duale na naibu rais Rigathi Gachagua. Katika umri wake aliweza kupanda daraja kutoka luteni wa pili hadi meja, lakini mama yake anasema siku zote Magondu alizungumza kuhusu ndoto yake ya kuwa mkuu wa jeshi la Kenya, nafasi ambayo alitia bidii usiku na mchana kujaribu kufikia.
Sasa ubaya, watoto wanauliza mama yake, "Mamao, tunataka daddy. Daddy ako wapi? Daddy ako wapi?"
Na hungeweza kusema ati George ni major juu alikuwa mtu very humble.
George alikuwa hana aim kwenda juu zaidi, na alikuwa anapenda kazi yake na kutumikia pia taifa lake.
Meja George Benson Kabui Magondu atazikwa katika eneo la Karimeo, kaunti ya Laikipia mara tu mipango yote ya mazishi itakapokamilika. Vera Moraa, KTN News.
Naam, na Mungu azidi kuzipa nguvu familia zilizowapoteza wapendwa wao. Mamia.